بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado tuendelea kitabu chetu Aljadidu fi sharhi kitabi Tauhid, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz Sulaiman Al-Qaraawi rahimahullah ta'ala. Bado katika babu kauli ma shaa Allah wa shita, tutaizungumzia kauli inayosema Allah akitaka na wewe ukataka. Qala walahu aidan an Ibn Abbas, na imekuja kutoka kwake yeye vile vile, nadhani hapa inamaanisha al-Imam an-Nasa'i, ni hapa al-Imam Ahmad kaipokea. Qala walahu aidan an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, imekuja kutoka kwake vile vile Qutaila kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu zimwendee yeye na babake, anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna mtu alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam zimwendee, ma shaa Allahu wa shi'ta, Allah akitaka na wewe pia ukitaka. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aj'altani lillahi nidda, ina maana umenifanya mimi na Allah ni sawa sawa, tuko sawa. Umenifanya mimi nami ni kijimungu kama wanavyofanya baadhi ya watu kufanya vijiungu. Aj'altani lillahi nidda, qala aj'altani lillahi nidda, sema umenifanya mimi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni waungu wawili. Ma shaa Allahu wahdahu, bali Allah peke yake akitaka. Qawluhu aj'altani ay asayyartani, walistifhamu lilinkari, umenijalia, umenifanya mimi niddan ay shabihan wa nadhira, shabihan wa nadhiran, ni kama vile Allah umenishabihisha, umenifananiza na Allah, umenifanya niko sawa sawa kidaraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Muhammad, yukhbiruna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, atupa habari ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu zimwendee, anna rajulan jaa ila an-nabi, kama kuna mtu alikuja kwa Mtume sallam fi amrin lahu, kwa kuna jambo lake lililomleta pale. Faqala ma shaa Allah wa shi'ta, akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, Allah akitaka na wewe pia. Ya Rasulullah, ewe Mtume wangu. Fa ankara alayhi an-nabiy, Mtume alayhi salatu wassalam akamgombeza neno lake lile, bihadha alqawli, katika neno hilo, wa akhbarahu, akampa habari anna aqsa mashi'ati al-makhluq ala mashi'ati Allah bilwawi shirk, kwamba kuunganisha matakwa ya kiumbe kwenye matakwa ya Allah kwa kutumia herufi alwaw ni shirki. La yajuzu lilmuslimin an yatalaffadha bihi, Haijuzu kwa Muislamu kutamka kitu kama hicho. Thumma arshadahu ila alqawli alhaqi, kisha akamwelekeza kwenye kauli ya sawa. Wadhalika bi an yufrida Allah fi mashiatihi, nako ni kumpwekesha Allah katika mashia. Wala yahtifu alayhi mashia, wala yahtifu alayhi mashiata ahad, wala siunganishi pamoja na Allah matakwa ya mmoja yoyote. Bi ayi naw'in min anwa'i, kwa aina zozote miongoni mwa aina za ardhi. Sheikh Khalid bin Abdullah At-Tabikh anasema katika kitabu chake Mihnatul Majid fi Taqrib Kitab at-Tauhid, akizungumzia habari hizi, qala qawluhu aidan an Ibn Abbas anna rajulan qala lin-nabi, kauli yake aliposema kutoka Abdullah ibn Abbas kwamba kuna mtu alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allah wa shita, Allah akitaka na wewe. Faqala aj'altani lillahi nidda, akasema umenifanya mimi na Allah tuko sawa. Ma sha Allah wahda, bali onekana useme Allah peke yake akitaka. Qala Sulaiman bin Abdullah, amesema Suleiman bin Abdullah aliyekufa mwaka 1233 Hijiria. Qauluhu aj'altani lillahi nidda, aliposema umenifanya mimi na Allah ni kijimungu kingine. Hadhihi riwaya Ibn Mardawayhi, hii ni riwaya ya Ibn Mardawayhi. Wa riwaya inda an-Nasa'i wa Ibn Majah, ama riwaya iliyokuja kwa al-Imam an-Nasa'i kadhalika al-Imam Ibn Majah, aj'altani lillahi adlan, umenifanya mimi na Allah tuko sawa sawa. Wal maana wahid, lakini maana ni moja. Hakadha fi taysir. Wal istifham, istifhamu iliyokuja hapo lilinkari, ni ya kumgombeza huyu bwana. Waqad dhummina maana taajjub, lakini imekuja na maana ya kustaajabu. Waman jaala lilkhaliqi niddan, na yoyote atakayemfanyia Allah viungu vingine vidogo vidogo ambavyo anaviomba huko pembeni, faqad ata shay'an ujaba, faqad ata shay'an ujaba, huyo amekuja na jambo la maajabu. Waniddu huwa an-nadhiru wal-musawi, niddu ni mtu kumfanya sawa sawa na Allah. Ay aj'altani lillahi musawiyan fi hadha al-amr, yani umenifanya mimi na Allah tuko sawa katika jambo hili. Qala Uthman bin Mansur, Uthman bin Mansur asema waju upande ambao jaalahu lidda, uliopelekea kwamba yeye anaambiwa amemfanya yeye na Allah ni sawa, haithu atafa mashi'ata al-makhluqi, ni vile alivyounganisha matakwa ya kiumbe, wa hiya jumlatu min al-fi'li wal fa'il, nayo ni ile jumla ya mtenda na mtendaji, ala mashi'ati al-khaliqi, kwenye matakwa ya muumbaji, biwawu tashrik, kwa kutumia herufi wao yenye kushirikiana, li'annahu laysat mashi'ati ahadi mashi'atu Allah ta'ala, sababu haiwezekani matakwa ya mmoja yoyote yawe yako sawa na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mashi'atu Allah mustalzimatun li mashi'ati al-ibad, na matakwa ya Allah pia hayalazimiki kuungana na matakwa ya waja, bal ma sha Allah kana wa illa lam yasha an-nas, bali anachotaka Allah kinakuwa hata kama watu hawataki. Wa ma shaa an-nasu lam yakun in lam yasha Allah, na matakwa ya watu wanaoyataka watu yawe hayawi mpaka Allah atake. Intaha kalamuhu fi kitabi Fath al-Majid, kadhalika wa fi al-qawl al-mufid. Qala Sheikh Abdul Rahman bin Hasan, wala raiba anna hadha akmal fi al-ikhlas, hamna shaka kwamba hili ndilo liko kamili kabisa katika ikhlas, wa ab'ad an shirki, na linamweka mtu mbali na ushirikina, min an yaqul, kuliko mtu kusema thumma shaa fulani, kisha akataka fulani, lianna fihi tasrih bitawhid almunafi litandidi, kwa sababu hili Linajitamka tauhidi wazi wazi ambayo inaondosha ule uungu wengine, fi kulli wajhi, katika sura yoyote ile. Falbasir, mtu mwenye uoni wa ndani, yaktaru nafsihi ala maratib alkamal, ni yule ambaye kwamba anachagua kwa ajili ya nafsi yake daraja ya juu katika ukamilifu, fi maqami tauhidi wal ikhlas, katika upande wa tauhidi na ikhlas. Hakadha fi Fath al-Majid, hayo yamekuja katika kitabu Fath al-Majid mjilidi wa kwanza kurasa 407. قال شيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى قوله بل ما شاء الله وحده، aliposema bal ma shaa Allah wahdahu, akipenda Allah mmoja wa pekee. Arshadahu an-nabiy, Mtume alayhi salatu wassalam alimuelekeza huyu bwana ila ma yaqta'u anhu shirk, kwenye jambo ambalo litakata ushirikina kwake. Walam yurshidhu ila an yaqul, na wala hajamuelekeza kwamba eti aseme ma shaa Allah thumma shita, Allah akitaka kisha wewe ukitaka, bali hatta yaqta anhu kulla dhari'at an shirk, ili aweze kukata kwake yeye kila jambo linalopelekea kwenye ushirikina. Wa in ba'dat, hata liwe mbali vipi. Hakadha fi qawli al-Mufid, hayo yamekuja kwenye kauli al-Mufid. Alaqatu al-hadith bil bab, hii hadithi inazungumza vipi na mlango tulionao? Qala Sheikh Salih al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Salih asema inna qawli, hiyo kauli iliyokuja ma shaa Allah wa shita, Allah akipenda na wewe, wa ma ashbaha hadha al-lafz, na yale yanayofanana na lafzi hii, min ittikhadhi niddi lillah, ni katika kumfanyia Allah washirika, almanhiji anhu, jambo ambalo limekatazwa, biqaulihi, kwa kauli yake Allah aliposema fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika, msimfanyie Allah vitu vingine mnavyomfananisha navyo, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua. Hakadha fi al-Mulakhas fi sharh kitabi at-tauhid, hayo yamekuja kwenye al-Mulakhas fi sharh kitabi at-tauhid. Sasa tukiangalia faida tulizozipata kwenye hadithi hii, faida ya kwanza, ujubu inkari munkar, ni wajibu watu kupinga munkar. Mtu akifanya munkar atakana mkataze. Mtume alayhi salatu wassalam alipoambiwa masha Allah wa shita, hajamwacha, akamwambia hapana, usinichanganye mimi na Allah sasa tuweka daraja moja, bal masha Allah wahdahu, bali akitaka Allah tu mmoja wa pekee. Kwa sababu mimi Allah subhanahu wa ta'ala akitaka anaweza kuondoa nafsi yangu muda wote. Kwa hiyo anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu vyao vyao. Haijuzu Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa daraja la uungu, wala sahaba kupewa daraja ya unabii, wala tabi'in kupewa daraja ya usahaba, bali kuna wengine Ahlul Bait wanaoinua daraja za uungu, na hayo ni makosa. Allah abakie kuwa ni Allah, Mungu ni Mungu, mtume abakie pale pale kuwa ni mtume, asiinuliwe juu ya utume. Na ndio maana tukasema haijuzu kuapa na mtume. Wengine wanaona usipoapa na mtume, au kama mtu kajikwaa akamwambia usiseme mtume, mtaje Allah, wanaona kama vile umemdogesha mtume, umemuona hana thamani. Kwa hiyo wewe ni mtume sawa? Si sawa. Lakini kila mmoja abakishe pale mahala pake alipowekwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mtu mfano wenu. Kama ni mtu maana yake hastahili kuabudiwa. Yuha ilayya, mimi nafunuliwa, annama ilahukum ilahu wahid, kwamba muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake siku ya Kiyama, falyamal amalan salihan, na atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala kushirikisha na ibada ya Mola wake kwa mmoja yoyote yule. Kwa hiyo mtume yeye ni mtume, ni nabii, ni mtu. Unaona, haijuzu kumwabudu, haijuzu kumwomba, haijuzu kumtaja wakati wa matatizo ili akunusuru, bali yeye anastahili kufuatwa yale mafundisho yake ili tukaingie peponi kama atakavyoingia yeye peponi inshallah. Namba mbili, yudharu ljahil bijahlihi, mjinga anapewa udhuru kwa ujinga wake. Mara nyingine anafanya jambo kwa ujinga, basi inabidi umpe udhuru tu.
Tatu, anna atfa mashi'ati al-makhluqi, jambo la kuunganisha matakwa ya kiumbe ala mashi'ati Allah, kwenye matakwa ya Allah bil waw, kwa kutumia herufi waw, shirkun asghar, hiyo ni shirki ndogo. Na shirki yoyote inatisha, ni sawa ni kubwa ni sawa ni ndogo, kwa sababu Allah akasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi mwenye kumshirikisha siku ya Kiyama, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini anaweza kusamehe makosa mengine yaliyoko chini ya hiyo shirki kwa atakayetaka. Sasa aya hii haijabainisha shirki hiyo ni ndogo au ni kubwa. Unaona, kwa hiyo shirki, maadamu shirki zote ni hatari. Ithbatu sifati almashi'ati lillah, pamethibiti sifa ya mashia kwa Allah. Munasabatu alhadithi lilbabi wa litauhidi, vipi hadithi tulionayo inaendana na mlango wetu tulionao, na vipi inaendana na tauhidi? Haithu dalla alhadithu, ni vile hadithi ilivyoonyesha ala anna qawl ma sha Allah wa shita, kwamba hii kauli Allah akipenda na wewe ukipenda, shirkun asghar, ni shirki ndogo. Nini tofauti ya shirki asghar na shirki akbar? Shirki akbar inamtoa mtu kwenye Uislamu moja kwa moja, kama vile kuabudu au kuomba si kwa Allah. Lakini shirki ndogo haimtoi mtu kwenye Uislamu, lakini fahuwa ala khatarin adhim, lakini mtu huyo kwenye hatari kubwa, li'annahu fa'ala akbar al-kaba'ir, kwa sababu amefanya dhambi kubwa. Mulahadha aljamu baina hadha alhadith, vipi tutakusanya kati ya hadithi hii wa qaul qul ma sha Allah thumma shita, na ile kauli ya nyuma tuliyotangulia kule nyuma, sema ma sha Allah kisha useme thumma, ongeze thumma shita, kisha wewe. Anna qawla shakhs ma sha Allah thumma shita, ni kwamba kauli ya mtu kusema ma sha Allah thumma shita, Allah akipenda kisha wewe ukapenda, jaiz, si kauli inajuzu, lakini kauli ma sha Allah wahdahu afdal, lakini kusema Allah peke yake akitaka, hiyo ni bora zaidi, kwa kujiondoa moja kwa moja kwenye kujishubuhati na mfano mambo kama hayo. Kwa hiyo hii mada bado inaendelea, haijeshi bado hadithi moja inshallah, ambayo tukija tukisoma hiyo mlango utakuwa umemalizika, tunaingia mlango mwingine, babu man sabba dahar faqad adha Allah, mlango wa yule ambaye mwenye kutukana zama na matukio, huyo amemtukana Allah. Yaani jua limewaka kweli kweli, mahindi yote yameungua, yamekauka, hujapata hata moja, alafu unaanza kutukana hilo jua. Mvua imenyesha kweli kweli, na mgurumo na vurugu na nini, ubaridi mpaka bati la nyumba limeng'oka, unaanza kutukana hiyo mvua. Hukumu yake ni nini? Ndio darasa inayokuja mbele hapo inshallah. Man sabba dahr, mwenye kutukana zama na matukio ambayo Allah anayaleta. Wewe unaona umetukana hilo jua au umetukana hilo tukio, kiangazi na nini na mvua, umemtukana Allah ndiye aliyeleta hivyo. Kwa hiyo mlango utakuja baada ya kumalizika hiyo hadithi hapo mbele inshallah. Naktafi bihadha alqadr, sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jazakumullahu khaira.